Tabora, karibu Toronto.
Watoto watano waliokuwa wanalelewa katika kituo cha watoto yatima cha Igambilo kilichopo kata ya Misha manispaa ya Tabora wamefariki dunia baada ya jengo walilokuwa wamelala usiku kuwaka moto, kama anavyoeleza kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Tabora, Mohamed Jihadi.
Taarifa hii iliwasilishwa kwetu na mwenyekiti wa mtaa Bwana Yahaya Hamisi. Alifika hapa kwa njia ya pikipiki akatupa taarifa hiyo, nasi mara moja tukatoka na gari letu, mtambo wetu mmoja wa kuzimia moto STK 2858 ukiwa na askari pamoja na afisa kiongozi, tukaelekea kwenye tukio. Tulipofika kwenye tukio kule Igambilo, tulikuta moto umeshaenea katika lile jengo ambalo linatumika kama ni bweni kwa ajili ya kulala watoto yatima wale. Basi mara moja kazi ya kuzima moto ule ilianza, na bahati nzuri naye wananchi walikuwa wameshafika pale, kwa hiyo tukashirikiana nao. Baada ya kudhibiti ile hali ya moto, wenyeji wetu wale viongozi wa kile kituo wakatupa taarifa kwamba tuna wasiwasi, kuna watoto ambao walikuwa bado hawajafika.
Kwa mujibu wa kamanda Jihadi, wakati wakiwa wanaendelea na zoezi hili la uzimaji moto na uokoaji, walilazimika kutaka kujua idadi ya watoto waliokuwa wamelala katika jengo hili, na ndipo wakati wanaendelea na zoezi la utambuzi waligundua kuwa watoto watano kati ya 55 waliokuwa wamelala katika jengo hili hawaonekani, na hivi ndivyo hali ilivyokuwa.
Kwa hiyo kwa ajili ya kufuata sasa utaratibu wa kizima moto, tukahitajia idadi ya wale watoto waliolala katika siku ile ya tukio. Wakatuambia watoto idadi yao walikuwa ni 55, wanaume 28, wanawake 27. Basi tukaendesha pale zoezi la utambuzi, tukagundua tumepata watoto 50. Kwa hiyo watoto watano walikuwa hawapo. Mara moja tukaanza zoezi la utafutaji ndani ya jengo. Bahati nzuri tukakuta miili miwili juu ya vitanda. Kitanda cha kwanza tumekuta mwili wa kwanza na kitanda cha pili mwili wa pili. Lakini baadaye tena tukaendelea tukakuta miili mitatu chini ya sakafu. Pamoja tukakuta pembeni kuna kibaskeli cha hawa watoto wenye mahitaji maalum, yani mlemavu wa viungo. Basi tukafanya utaratibu wa kuitoa ile miili nje kwa kushirikiana na jeshi la polisi, tukawakabidhi jeshi la polisi.
Paul Matiko Chacha, mkuu wa mkoa wa Tabora, anatoa pole kwa wasimamizi na walezi wa kituo hiki kutokana na ajali hii ya moto, ambapo taarifa za awali zinasema kuwa chanzo cha moto huu ni kutokana na hitilafu ya umeme iliyokuwa ndani ya jengo hili.
Watoto waliokuwepo kwa ujumla wake walikuwa takriban 55. Lakini naendelea kuwashukuru kabisa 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 jeshi letu la uokoaji na vyombo vingine pamoja na wale wanaomiliki na kutunza kituo kile, walifanya juhudi kubwa angalau wakawaokoa watoto. Kama anavyosema waliofariki ni watano. Tunaombea kwa Mwenyezi Mungu azipokee roho zao. Lakini kikubwa kilichotokea pale, inavyoonekana kwa taarifa za awali, kulikuwa na hitilafu ndogo ya umeme ambayo na ilikuwa ni usiku, watoto pia kama mnavyojua singeweza kusevu kirahisi. Lakini hata hivyo tunashukuru mpaka hapo angalau kwa hao waliookolewa takriban 50 waliokolewa, lakini wale watano bahati mbaya wakawa wamefariki. Wapo kama wawili ambao walipata majeraha hapa na pale, wanaendelea kupatiwa matibabu pale hospitali yetu ya Rufaa Kitete hapa Tabora, lakini wote hali zao zinaendelea vizuri.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.